Ilikuwa ni mechi ya mapambano haswa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, pointi moja tumepata, lakini kwa sisi mashabiki haikuwa malengo yetu. Hatukutarajia kama tunaweza kupata pointi moja, tulikuwa tunatamani tupate ushindi. Lakini Mwenyezi Mungu ametujalia pointi moja, tunashukuru kwa hii pointi moja. Tunaendelea na tunaangalia mechi ijayo.
Unahisi wapi ambapo Simba ilikuwa ina madhaifu mpaka mkaweza kuwezwa, wakaweza kuruhusu bao dakika za mapema kipindi cha kwanza?
Ilikuwa ni makosa ya kimchezo na ni makosa ambayo yanatokea kwenye mpira, ni kitu cha kawaida kilichotokea. Tumefanya makosa, makosa yameanzia kwa beki wetu na ikaweza kusababisha wakaweza kutufunga goli la kwanza kabisa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tuliweza kwenda mpaka kipindi cha pili ambako tuliweza kupata kucheza vizuri na kuweza kurudisha goli. Tulikuwa na nafasi kubwa kabisa ya kuweza kupata ushindi, lakini hatukuwa na umaliziaji mzuri, hatukuwa na umakini kwenye sehemu yetu ya umaliziaji. Kulikuwa kuna kudelay sana, kulikuwa kuna yani of course iko hivyo, lakini haikuwa nzuri but iko hivyo.
Day in day out mmekuwa mkihamasika kuweza kushabikia klabu ya Simba inapopata matokeo hasi, inapopata matokeo chanya. Nini ambacho mnabeba mioyoni kama mashabiki wa Simba?
Sisi ni mashabiki na shabiki kazi yake ni kuisupport timu yake. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuisupport timu yetu. Haijalishi tunapitia katika mazingira gani, haijalishi tumepata ushindi au hatujapata ushindi, tumepata pointi moja. Sisi tutaendelea kuisupport. Japokuwa safari yetu ni ndefu kutoka Dar es Salaam tumekuja hadi hapa, tulikuwa tunatarajia kupata furaha, lakini furaha yetu kidogo imekuwa sio nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tutaendelea kuisupport timu yetu na wala hatuwezi kukata tamaa. Tumeona timu yetu imecheza vizuri. Banda alitembeza timu na kapata injury, na sisi tunamwombea heri, tunamwombea apone haraka. Lakini tunaamini kwamba game ya Dar es Salaam haitokuwa hii. Tutafanya vizuri na tunaamini tutapata pointi 3.
Ninong'oneza, umemisi Chama?
Chama ni kiungo mchezeshaji. Chama ni kama chumvi kwenye chakula. Chama ni akikosekana Simba lazima utaona mapungufu ya Chama yanakosekana. Hakuna kiungo kama Chama Tanzania hii. Ni mchezaji ambaye ni wa kipekee. Kwa hiyo Chama kukosekana pia inaweza ikawa ni imeweza kutuletea matokeo haya ya leo, kwa sababu unaona tulikuwa tucheze vizuri, tulicheza na viungo watatu mwanzo kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mwalimu alivyoondoka ikawa vizuri zaidi. Lakini nafikiri mwalimu angekuwa amefikiria hilo zaidi, tungekuwa tumeondoka hapa na ushindi. Lakini Chama is better. Chama hakuna mwingine.
Tumefeli kidogo sana Big Star. Ina kiungo tungemtoa Kaseke, tungemtoa Demla, ina maana hapo hivi kwa tuna magoli. Tumewashika. Sawa, haije kutokea kumkamata Simba. Simba akija hapa uwanjani kwetu anatufungaga. Tukaenda Dar es Salaam anatufunga. Kwa leo kwangu mimi ni furaha sana. Hapa iwe Yanga, timu yote ikiwa inakuja hapa hivi, wakike naacha matokeo. Yoyote iwe Yanga, iwe sijui Mtibwa, timu yoyote ikija nyumbani kwetu, tumejipanga msimu huu. Hatutaki utani. Acha tukamwagie moyo baba.
Draw hii ya Singida unaona kabisa timu imecheza vizuri, lakini haikuwa bahati ya sisi kufunga goli. Kama unavyoona tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao, takriban tumetengeneza nafasi 9, yeah, on target nafasi 7, off target nafasi 2, wenyewe wametengeneza nafasi 2. Kwa hiyo unaweza kuona kama ilikuwa ni maji na mafuta. Hasa kipindi cha pili tumecheza vizuri sana. Bila shaka kila mtu ameona tumecheza vizuri na sisi bado tuko pale pale katika kinyang'anyiro cha ubingwa, kwa sababu binafsi mimi ni kama Mpalestina au Tomaso. Kwa nini nasema Mpalestina? Palestina vita yake huaga mpaka dakika ya mwisho. Na kwa nini nasema Tomaso? Tomaso ni yule aliyoambiwa Yesu amekufa, akasema hapana, mpaka nimshike hivi. Yaani mpaka dakika ya mwisho ndio niamini kwamba hii ngoma ngumu. Lakini kwa sasa bado nasema timu yangu ni nzuri na ina muunganiko mzuri na tumecheza vizuri actually. But even though tumedraw, lakini we have played well and to show good performance.
Inawezekana isiwe lazima sana, lakini lazima niulize, kukosekana kwa Triple C Mwamba Lusaka pengine kumepelekea matokeo haya dhidi ya Singida Big.
Maana neno team ni together. Hey, ina maana anapokuwa hayupo mchezaji anacheza mwingine. Japo kwa Chama ni pengo kubwa. Yes, ni pengo kubwa. Na tuna game ngumu hizi zinazokuja, maana tunakuja na EF afu inakuja na Mungu. Game tough sana. Na kwa nini Chama anapokuwa hayupo Utulivu hata ule wa pass unakuta ni mdogo. Angalia kipindi cha kwanza, timu yangu Simba Sports Club ilikuwa inapiga long ball na kama unavyojua Chama yeye mpira akiupokea ni anatuliza timu, nipe nikupe, nipe nikupe. Kwa hiyo inapelekea hadi mawinga nao kupumzika. Kama ulivyoona leo mchezaji wangu Kibu kacheza, lakini bado hajawa kwenye kile kiwango, na katika mpira hivyo vitu vinawezekana. Mfano nikupe mfano wa Fernando El Nino Torres, alikuwa wa moto sana alipokuwa Liverpool, lakini alipokuja Chelsea akacheza vizuri, baadaye ukawa unaona game hii anacheza vizuri, game hii hivyo. Lakini kocha, benchi la ufundi watafanya kila kitu kinachowezekana mpaka arudi kwenye ubora wake, mpaka tunahitaji ili taji. Kwa hiyo lazima tuunganike, tusipanganyike, tusigawanyike, kwa sababu tukigawanyika inapelekea mtu kuingia katikati yetu na kutupasua. Kwa hiyo bado naweza nikasema bado tunayo nafasi.
Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu sana sana sana. Mnaona kabisa namna ambavyo timu zimepambana zote mbili, vikosi bora vimekutana. Mimi naweza nikasema ni timu mbili bora ambazo zimekutana, zimecheza mchezo mzuri, mpira umechezwa, watu wameenjoy, watu wamefurahia, na yoyote angeweza kufungwa. Japo sisi tulikuwa na matarajio kwa sababu tuko nyumbani tungeweza kupata matokeo, na ilitupa confidence zaidi katika kipindi cha kwanza. Tulipata matokeo ya mapema kabisa, tulimudu mchezo, lakini Simba imetumia uwezo wake, imetumia ubora wake, imetumia uzoefu wake. Kipindi cha pili imekuja imesawazisha. Kwa hiyo tumegawana alama na nguvu zime balance.
Kutoa sare na Simba inamaanisha kwamba mwenendo mzuri wa klabu yenu kuelekea michezo mingine inayokuja.
Kabisa kabisa. Simba, ubora wa Simba ni unafahamika, ni timu bora, ni timu ambayo ina uzoefu kama ambavyo nimesema, lakini matokeo kama haya yanatupa confidence ya kuamini kwamba ile mipango ya mwalimu na benchi la ufundi kwa wachezaji na kwa timu yetu, kwa kadri ambavyo sisi kama viongozi tunaitaka inaenda vizuri. So ni matokeo mazuri kusema kweli, si mabaya sana na yanatupa confidence ya kujiandaa zaidi kwenye michezo inayofuata.
Mipango ikoje kuelekea tarehe 17 dhidi ya Yanga?
Tunacheza na Yanga tarehe 17 kule Dar es Salaam, na baada ya mchezo huu kumalizika tunaenda kujiandaa na mchezo unaofuata. Kwa hiyo hakuna kulala, hakuna kulaza damu. Timu inaenda kujiandaa. Nadhani tutaenda Dar es Salaam mapema sana kwa ajili ya kwenda kuzoea mazingira, kuwa na utulivu, wachezaji wapate utulivu wa kutosha. Mechi ni kubwa Dar es Salaam kule ndo kila kitu. Mashabiki wengi sana wa Singida Big Stars, ukiachana na ambao wako Singida, wanaofuata kwa wingi ni wao ambao wako Dar es Salaam. So ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ngumu pia kwetu, lakini hii imetupa confidence ya kuamini kwamba kama tumeweza kufanya vizuri katika mechi hii na watu wamefurahi na kiwango kimeonekana, basi hata kwenye mechi ya Yanga tunaenda kufanya vizuri pia, na tunaamini tunaweza kupata matokeo ya alama tatu.